Hili hapa. So mimi ninafanya vitu vyote hivi kukuonyesha wewe mjasiriamali ujue kwamba uwe na ule moyo kwamba vitu hivi havifanyiki kiwandani tu, sawa? Kwamba vitu hivi havifanyiki kiwandani tu, hata unaweza ukawa uko ndani kwako, upo kwenye chumba chako kimoja na ukawa unatengeneza mambo kama haya hapa. Kwa hiyo haina ulazima sana hadi kuwaza kwamba eti kila kitu lazima kifanyike kiwandani, kila kitu lazima kiwe na vitu uwe na vitendea kazi vikubwa au vizito vizito. Hapana, upo tu nyumbani kwako na vimashini vyako vidogo na kimeza chako kama hiki, unafanya mambo yako makubwa kama haya. Kwa hiyo so tuseme kwamba kwenye uzalishaji wa sabuni kama tulivyo, nadhani tuliangalia tulivyozalisha sabuni hii hapa bila kuwa na mold. Kwa hiyo tutengeneza kwenye mold za ujanja ujanja tu. Kwa sasa baada ya wewe kutengeneza mold nani sabuni yako ikishakuwa tayari na hauna mold kama nilivyotengeneza video iliyopita, na kama hujaiona basi gusa link hapo na kuja hapo juu, basi ufanye nini? Ufanye kuitazama. Kwa hiyo ikishakuwa kama hii, unakata visilesi vyenye ukubwa huu hapa au udogo au zaidi ya hapa. Baadaye sasa unakuja kuchukua unapima vipimo vyako, sorry. Unapima vipimo vyako vizuri, unapima kwa kutumia tape measure hii hapa. Unapima vipimo vyako vizuri, ndio unakuwa unakata sasa sabuni moja baada ya nyingine, sabuni moja baada ya nyingine. Tuchukulie mfano mimi hapa nimeshaweka vipimo vyangu. Kwa kinachofanyika hapa mimi ni kwamba naangalia vipimo vyangu viko wapi, na naingiza ile kama ule uzi wa nta au boshpa au mshipi, tunatumia kukata, sawa? Tunatumia kukata. Kwa hiyo unaweka, unavuta, ambapo ukivuta inatoka donge kama hili hapa. Ukivuta linatoka donge kama hili hapa, sawa? Kwa hiyo unavikata hivi vimadonge madonge hivi. Kazi yako unakuwa ni kuangalia pale ulipoweka alama, unaweka ule mshipi, sawa? Hapa ni kwa unafanya hivi kwa kuwa huna mold. Lakini ungekuwa na mold zingekuwa zimeshatoka sabuni kama sabuni, lakini kama huna mold lazima ufanye mchakato huu wa kukata kwa kutumia nini? Kwa kutumia mshipi, samahani. Unakata kwa kutumia mshipi. Ndio hichi ninachokifanya hapa mimi. Kutoka donge la pili, weka chini, unakata lingine, donge la tatu, donge la nne na la tano, sawa? Kwa hiyo hizi hapa tumekata nani. Kwa hiyo unaweza ukataka kwamba uwe sasa unatenganisha labda hivi upate umu utoe sabuni mbili au tatu au nne. Unafanya nini? Unafanya kupima, yaani unaweka vipimo vya sabuni unayohitaji wewe kupatikana. Kama unahitaji liwe lote likubwa likubwa kama hili hapa, ya pia inawezekana unaweza ukafanya na ikawa sabuni kubwa kama hii hapa. Kwa hiyo kinachobaki hapa baada ya wewe kupima sasa, umeshapima vipande vyako, kinachobaki hapa ni wewe kufanya packaging. Sawa? Unafanya packaging ambapo ukishakuwa umekatakata, kabla packaging lazima ufanye nini? Lazima uweke muhuri, sawa?
Lazima uweke muhuri kwenye sabuni yako. Ukishaweka muhuri ndio unafanya mambo ya packaging. Na siku hizi wajasiriamali wadogo kama sisi, siku hizi gharama zile za kutumia boxi zinakuwa ni kubwa za kuweka kifungashio cha boxi. Kwa hiyo kunatumika tu kifungashio cha kawaida cha nylon ambayo inakuwa ni nylon nzito, sawa, zile nylon ambazo zinafungwa na mashine inakuwa nylon nzito. Kwa hiyo unafanya kufunga kwenye nylon, alafu unaweka brand, unaweka stika yako kwa juu. Kwa hiyo twende tukaangalie jinsi ya kuweka nylon, ya kufunga kwenye nylon, sorry, ya kufunga kwenye nylon na iwe unauweke kwenye alafu tuje kuangalia jinsi ya kuweka kwenye stika. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni sisi kwenda kuweka sabuni yetu kwenye nylon, na sabuni yetu sisi tutaifunga kama ilivyo hivi, hatukati, lakini ni lazima itukate, lakini hii tunaifunga kama ilivyo hivi. Kwa hiyo tunaenda kuweka kwenye nylon, baadaye tuje tuweke stika, uone jinsi ya kufanya branding hata kwenye stika na kwenye nylon. Kaa na mimi Rabaone, twende tukaangalie jinsi ya kufunga kwenye nylon. Sorry, kabla ya kwenda kwenye nylon, kabla ya kwenda kuweka nylon lazima tuweke muhuri. Sawa eh? Lazima tuweke muhuri kabla hatujaenda kuweka nylon. Kuweka muhuri nadhani nimeshawahi kuonyesha au tumeshawahi kufanya. Kama hujaona pia video yake ipo juu, link hiyo hapo inakuja juu, utagusa pia na yenyewe utaenda kuangalia jinsi ya kuweka muhuri kwenye sabuni zako. Sawa eh? Tayari imeshaandika Rabaone. Sawa? Imeshaandika tayari kwamba Rabaone. Kwa hiyo hichi sasa kinachofuata, cha pili kinachofuata hapa sasa ni kwenda kuweka nini? Ni kwenda kuweka kwenye nylon. Sasa twende tukaangalia sasa jinsi ya kuweka kwenye nylon au kuweka kwenye kifungashio. Sawa, hapo tayari unakuwa umeshakuwa na mifuko yako ile umeshaiweka kwenye size ambayo sabuni yako ita kwenye size ambayo mifuko ya sabuni yako itaenea, itatosha kwenye mifuko hii. Kwa unachokifanya hapo, wewe unakuwa na mashine yako hii. Tayari hapa nimeshaiwasha. Kwa hiyo kinachofanyika hapa, unaanza sasa kubana. Nadhani ni kupitia pia mashine hii nishawahi kuonyesha mashine hii inavyofanya kazi. Kama hujaona pia nitaweka video mwisho au link hapo juu na wenyewe utagusa. Kwa hiyo kazi inakuwa ni kubana hivi. Sawa? Sawa bwana.
So baada ya wewe kumaliza kufunga kama ulivyoona hapo, baada ya kumaliza kufunga kwenye nailoni au kuweka kwenye package hivyo, kinachofanyika hapa ni kitu gani? Kinachofanyika hapa ni wewe kupima sabuni yako ujazo, ujue ujazo wa sabuni yako. Kwa hiyo sisi tunachokifanyaga sisi huwa tunapima kwanza kabla tujaingiza sokoni, lazima tupime kwanza ujazo, ni ujazo wa kiasi gani, sawa? Mizani kama hii, mjasiriamali ambao unazalisha bidhaa tofauti tofauti, unatakiwa mzani kama huu uwe nao, sawa? Kwa hiyo kinachofanyika hapa sisi tunawasha mzani wetu, sawa? Yes, tukishawasha mzani wetu kama hivyo, lazima tupime, sawa. Tunachukua sabuni yetu ambayo tumeshafunga tunaweka kwenye mzani. Sabuni yetu hapa ukiangalia, ngoja nikusogezee. Kwa hiyo inakuwa hivyo kwamba ni gramu 320, 28, samahani nilikuwa nimeongea 20 na wakati ni gramu 328. Kwa hiyo sisi tunapokuambia sabuni yetu kwamba bwana hii ni ya gramu 300, huwa tunazidisha. Tukikwambia bwana hii ni ya gramu 100, tunazidisha kidogo. Kwa hiyo sabuni kama hii hapa ni ya gramu 328, nadhani umeiona mwenyewe. Kwa hiyo kinachofuata hapa sasa ni kufanya nini? Kuweka stika. Sisi tunaweka stika ya gramu 300, lakini sabuni yetu sisi imezidi gramu 300, ni 328. Kwa hiyo hicho ndio kinachofuata sasa cha kwenda kuweka nini? Cha kwenda kuweka stika kwenye sabuni yetu. So stika tutakayoitumia sisi ni hii hapa. Sawa, hii ndio stika yetu ni ya gramu 300. Kwa hiyo sisi tutabandika hapa stika ya gramu 300. Na sawa, kwenye ubandikaji tuwa tunaangalia kitu kimoja, sawa? Unaona kwenye ubandikaji hii hapa hii, huku ndo kuna nini? Kuna muhuri. Sasa huwezi kubandika huku kwenye muhuri ili kufunika huu muhuri. Kwa hiyo sisi tunabandika upande wa pili ambao hauna nini? Hauna muhuri. Kwa hiyo sasa stika yetu hii hapa unamenya, maana hii stika ina asili ya nini? Ya gundi chini. Unamenya, sawa, unamenya, alafu unaangalia position ya sabuni yako na jinsi utakavyoibandika. Sawa? Alafu unapiga pasi au unakaza ili gundi ishike. So, kwa hiyo hadi hapo ipo tayari kwenda sokoni. Sawa? Hadi hapa ipo tayari kwenda sokoni. Tayari umesha brand, tayari umeshaiwekea brand na tayari iko vizuri. Unaweza ukaenda sasa kuiuza, unaweza ukaweka sehemu yoyote, unaweza ukaweka dukani na ikauzika. Kwa hiyo ni jambo kama hili hapa. So mimi ninafanya vitu vyote hivi kukuonyesha wewe mjasiriamali ujue kwamba uwe na ule moyo kwamba vitu hivi havifanyiki kiwandani tu, sawa? Kwamba vitu hivi havifanyiki kiwandani tu, hata unaweza ukawa uko ndani kwako, upo kwenye chumba chako kimoja na ukawa unatengeneza mambo kama haya hapa. Kwa hiyo haina ulazima sana hadi kuwaza kwamba eti kila kitu lazima kifanyike kiwandani, kila kitu lazima kiwe na vitu uwe na vitendea kazi vikubwa au vizito vizito. Hapana, upo tu nyumbani kwako na vimashine vyako vidogo na kimeza chako kama hiki, unafanya mambo yako makubwa kama haya. Kwa hiyo sabuni hii hivi ukimuuzia mtu shilingi 10,000 atakupa tu shilingi 10,000 bila wasiwasi yoyote. Kwa ni hali kama hii hapa. Nataka nikuonyeshe ili uangalie na wewe pia ufanye ukiwa nyumbani kwako. Kama ulikuwa uweki brand au uweke stika kwenye sabuni zako, anza leo kuweka stika ili ikupushi au ikupe wigo mpana kwenye soko la kisasa la wajasiriamali au la uzalishaji wa sabuni. Hii ni nailoni tu, lakini kama una uwezo wako unaweza ukanunua zile boxi za Zile nani vifungashio vile vya box kabisa. Lakini kama una uwezo basi unaweza ukaanza na hii hapa, sawa. Na sio kwamba huna uwezo, hata hii pia ni nzuri, sawa. Hata hii ni nzuri, kuja kitofauti kidogo kama hivi. Kwa hata hii ni nzuri, unaweza ukafanya hivi na ukauza na ukaingia kwenye soko la kisasa. Hii ni Rabaone TV. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi nitakuomba subscribe, unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, tukaungana hapa Rabaone TV. Mimi kijana Nasro, tuone video zinazofuata za mafunzo zaidi.